Sasa naomba hivi, maafisa wa usalama wameniomba lazima tufanye sweep hapa. Kwa hivyo kwanza turudi nyuma sote ili tulete afisa wa miguu minne afanye security sweep hapa. Alois and your team, when you're ready. Alois, please. Kila hizi viti zisonge ndio tufanye sweep vile umesema. Ndio tufanye sweep vile tulisema. Kwanza ndio tufanye sweep, na wakati tunafanya sweep mnasimama pale nyuma nyinyi wote. Kwanza kwa usalama wenyu. Na wale wengine ambao sio wale waliteuliwa kuwa hapa, iko nafasi ya kutosha kwa terrace upande wangu wa kushoto. Ni ya protocol na security mnisaidie hiyo. Kwanza tunaombwa hivi, wachana na kiti, we shuka chini kwanza ndio tufanye security sweep. Hatuwezi kufanya metal detector kama umekaa kwa kiti. Tafadhali tusaidiane kwa hiyo. Protocol na security munisaidie, we are running out of time. We cannot do a sweep when people are seated. Kila mmoja kwanza, hawa hapa juu washuke chini kwanza ndio tufanye sweep. Tafadhali, tunakosea wanajeshi, tunakosea Wakenya na tunakosea familia kwa kuwa sasa sisi ndio tumewaweka. Viti muachane navyo, viko na wale.
Wanapeleka kwa ile chombo ile ya huko. Tunaona hiyo picha tutakuwa tumekosa. Lakini ongelesha jamaa.
Asante. Milka, Milka, Milka and your team. Milka and your team. Sasa naomba tuwe watulivu sote. Tuwe watulivu sote. Wakati sasa namualika mtumishi wa Mungu Milka na timu yake tunapoingia kwa awamu ya muhimu sana katika sherehe ya siku ya leo. Milka.
Kamano Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Wating'o nyingi malo, Nyasaye, Nyasaye. Wadendo nyingi mangima, Nyasaye, Nyasaye. Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye gik mitimo dongo, Nyasaye.
Nyasaye gik mitimo dongo.
Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye gik mitimo dongo.
Nyasaye, Nyasaye gik mitimo
Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye gik mitimo dongo.
Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye gik mitimo dongo.
Nyasaye mani malo, Baba gik mitimo dongo.
Nyasaye, Nyasaye gik mitimo dongo.
Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye gik mitimo neno.
Nyasaye, Nyasaye gik mitimo dongo.
Erokamano Nyasaye. Ine Nyasaye. Onge moro kendo Ruoth. Ine ma wating'i malo ka wadendi ka wapuoyi. Onge machalo kodi kendo. Aha. Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye gik mitimo neno.
Nyasaye, Nyasaye gik mitimo dongo.
E Nyasaye, Nyasaye, ratego gik mitimo neno.
Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye gik mitimo dongo.
Itelonwa e weche duto, Yesu gik mitimo dongo.
Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye gik mitimo dongo.
Nyasaye mani malo, Baba gik mitimo dongo.
Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye.
Jinsi Mama Ida aliweza kukariri jana kule Nyayo, nitaomba wananchi wazalendo wa Kisumu tuweze kuomboleza baba kwa njia ya heshima na amani. Tafadhali. Security officers, tafadhali mnaomba muweze kufika kwa main podium. Mnaomba muweze kufika hapa juu kwa main podium ili tuweze kuwa na protocol kidogo ya wenzetu kuweza.
Tusonge nyuma tafadhali, tusonge nyuma tuweze kupeana, tusonge nyuma tafadhali, tupeane nafasi kwa heshima tafadhali, tusonge nyuma, tunaomba kwa heshima tafadhali. Basi tunavyoshuhudia hivi sasa mwili wa mwenda zake ukiweza kuletwa kwa sherehe za kijeshi, kwa tafrija za kijeshi hivi sasa, wakiongozwa na viongozi wetu wa kidini kutoka makao makuu ya majeshi ya ulinzi. Unavyoshuhudia kiongozi wa kanisa la Kianglikana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni Mwanglikana, kisha kiongozi wa dini ya Kiislamu na kiongozi wa dini ya Kikatoliki.
Tukubaliane hivi. Adui Nyang Kisumu, naomba uje sehemu nilipo utusaidie hapa kwa studio. Naomba Adui Nyang Kisumu tafadhali. Na County Inspectorate, nyinyi mumesimama nyuma yangu, niondolee kila mtu hapa ili hata watangazaji wapate nafasi. Kila mmoja arudi nyuma kabisa. Kila mmoja. Kila mmoja. Wewe afande, fanya kazi yako ya county. Thank you. Na tafadhali mupee Mfawidhi Misango heshima ambayo anastahili. Huyu ni afisa mkubwa sana hapa nchini. Tafadhali. Alois, 2 more meters nyuma, nisaidie. 2 more meters. Tuende 2 more meters. Askari wa county, 2 more meters. Na upatie karibu.
Asante, asante sana Mdomo Bagi. Bagi, tunazidi kushukuru. Basi pindi tu tafrija hizo za kijeshi zitakapokamilika, tutaweza kuwa na maombi mafupi, kisha baada ya hapo tutaweza kuelekezwa jinsi tutakavyotazama mwili huu kwa heshima na taadhima. Ninazidi kuwaomba tuweze kufuata maagizo kutoka kwa maafisa wetu. Tuna muda wa kutosha kuweza kutazama mwili wa kiongozi wetu, na kwa heshima tafadhali tuweze kufuata zile itifaki ama ukipenda protocols zile ambazo zitakuwa zimewekwa na maafisa wetu. Bagi tosha tafadhali. Mwenzangu Ochieng, tafadhali iwapo mko tayari, wenzetu upande ule wa pili wanaweza kukamilisha zile tafrija zetu za kijeshi, na ninaomba kwa heshima, wananchi wa Kisumu, wananchi wa Kisumu, ninaomba kwa heshima, vile jana Mama Ida Odinga alituomba tuomboleze Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, Kwa njia ya heshima nitaomba tuweze sote kusimama ili nimpishe mwenzangu tuweze kufungua kipindi hiki kwa maombi, kisha baada ya maombi tutaweza kuelekezwa itifaki ya kutazama mwili huu. Kwako Ochieng.
Asante. Niombe popote ulipo usimame kwa heshima ya taifa. Kofia zote zisizo rasmi zisalie kuvuliwa, kila mmoja kunyamaza kimya. Maafisa wa itifaki sasa musitembee jukwani, kila mmoja kunyamaza kimya kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya utakaofuatiwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo wa taifa. Tukisalia kusimama kutuelekeza mbele zake Jalali aishie milele. Kwanza Ajiki Kodhiamo, kisha Askofu Washington Ogonyongede ataongoza wachungaji wengine kwa maombi. Niombe tumpe nafasi Ajiki Kodhiamo.
Ajiki kodhiamo. Piny runda nono, joyode maneno, piny runda nono, mudhe maneno. Piny runda nono, mudhe maneno, piny mudha nono, namie maneno. Agombo wujalego. Piny runda nono, mudhe maneno, piny mudha nono, namie maneno. Kodhiamo. Alemo. Nyasach kuku, Kubanga, Sirakuru, in ema nibolo Ramogi Ajwang' e piny ka. Wawuotho nyaka Bunyoro Kitara, Luo noloyo kuro. Wawuotho, wang'ado wabiro Ramogi. Nyasach Ramogi Ajwang', ineno ka jaduong' nochung' e dho nam, ewi got, kong'iyo to neno ni kaka maber ma jokanyanam betie. Imiyowa jotelo, Ajuma Ura Alogo, imiyowa ji malich, Raila Amolo Odinga, nyi biro mondo ipudhe e dierwa. Walami Nyasach Ramogi Ajwang', e wanie wuoth mar kowe. Nyasaye wuoth kodwa, ket chuny Amolo kama ber, par piny mar Kenya, to moloyo par Luo. Nyingi mondo oyud duong', weche duto mawacho ochop polo malo piach, e polo malo piach, e polo malo piach.
Asante Askofu Washington Ogonyongede, na naomba Askofu Zakio Sokoth naye asongewe vizuri.
Haya, tufunge macho tuombe Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi. Baba Mwenyezi Mungu, siku hii ya leo ni siku za huzuni nyingi kwa wakaaji wa Kisumu, wakaaji wa Nyanza, wakaaji wa Kenya wote kwa jumla. Baba, tunakuja kuombea mwili wa mwenda zake, rafiki yetu ya ndani kabisa, Right Honorable Engineer Dr. Raila Amolo Odinga. Baba, wakati huu tunaomba kwa mwili wake, naomba Mwenyezi Mungu umbariki mkewe ambao tunampenda sana, ambao wanamtumaini kwa mambo yote. Kwa hivyo saa hii Baba ana huzuni nyingi wa kupoteza mpendwa wake ambao ni mke bwana wake. Mungu mbariki mama wetu mpendwa, Her Excellency Dr. Ida Betty Odinga. Na Baba, naomba kwa mtoto wake Rosemary Odinga na Raila Junior na Winnie. Mungu wafiche chini ya mabawa yako, baraka yako ionekane kwa miji wa rafiki yangu kwa mwaka nyingi. Na Baba, maombi yetu ifike mbele yako, tukijua ya kwamba wakati huu mwana wa Lego yuko pamoja nawe katika mahali pema peponi. Mungu ubariki watu wote na ubariki Kenya na amani iendelee. Tufanye maombolezi yetu kwa mpendwa wetu na amani, shukrani mpaka kutoka hapa mpaka Bondo. Mwenyezi Mungu, tunaomba wewe utulie watu wote wa vijana wote, wampe heshima ya mwisho kwa rafiki yetu, ili tumsindikize na furaha na amani itokayo juu mbinguni. Ninaomba nikijua kwamba umeifanya, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen and amen. Hapa naweka kwa ndugu wetu Archbishop Zacchaeus Okoth.
Weka atachi. Kama. Maka. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Farewell prayer for the Honorable Raila Amolo Odinga. O God, our Creator, you are the Father of all goodness. We thank you for the life of the Right Honorable Raila Amolo Odinga and the many years you gave him. Raila was our Prime Minister, who was indeed many things to many people of Kenya, of East Africa, of Africa, and indeed of the world. He dedicated his entire life to the service of the people of Kenya and beyond, and through the works of his, together with the other Kenyans, enabled the Constitution of 2010 and its attendant institution to being enacted. As a leader of opposition party, he participated in many elections, despite winning 3 elections in our country and its results being shortchanged.
Raila would always forgive and moved on. He taught us forgiveness. He accepted the verdict of the Supreme Court, thus teaching us about the importance of belonging to the rule of law, shaking hands with those who were pronounced as presidents. He had the heart of forgiveness. O Lord our God, your servant Raila Amolo Odinga put the love of our country first and foremost. He always put his Kenya first. May he always learn from him the management of in his example, and preached peace for our motherland, Kenya, at all times, and enabled importance of freedom of speech. Almighty God, I thank you for having given me the courage to save the life after his second detention. Kane jotend pinyni dwa timo lal gi ngima Yesu, Ruoth Nyasaye nolal kode motere Egypt. An be kane mar Raila obiro, nalal kode nyaka oduogo chako tiyonwa kendo kodhi oko. Today, as we bid him farewell, we thank you, Almighty Father, that you enabled Raila Amolo Odinga, after his self-exile, to initiate together with others vibrant political parties which have helped to improve and shape our democracy and thrive to make Kenya a better home for all Kenyans. As an engineer, we thank you, O Lord God, for insight you gave Raila to design by passing our cities, many highways and roads serving our beautiful country, Kenya. Finally, your servant, Raila Amolo Odinga, taught us the importance of respect for life. He abhorred any spilling of blood of any Kenya, young or old. May you, Almighty God, for receive our faithful servant home, and may he rest in peace. We pray through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen.
Asanteni sana watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, niombe wananchi tuwapigie makofi mazuri. Wamefanya kazi kubwa. Let's appreciate our men of God. Asanteni sana for your service this morning, especially Archbishop Zacchaeus Okoth, who has been a great friend of His Excellency Dr. Odinga. Niombe maafisa wa itifaki tusaidiane wakati askofu anasaidiwa kuelekea upande mbadala. Kuna nafasi ya kuketi imetengewa viongozi wa kanisa. Asanteni sana. Asante. Tuelekeze hapo kwa heshima na kwa polepole. Thank you, men of God. Thank you, men of God, for your service. Thank you, thank you. Samahani kidogo, thank you. Asante.